Majanga na hali ya anga inaendeleza mafunzo kwa wakulima wa pojo na mtama huko Taita Taveta kama mbinu ya kuhakikisha wanapata chakula cha kutosha msimu ujao wa mvua za vuli. Mwanahabari wetu Hezron Kimari na taarifa kamili.
Wakati msimu wa mvua za vuli ukitarajiwa kuanza mwezi huu hadi Disemba, wakulima wa mtama na pojo kaunti ya Taita Taveta wameelezea matarajio yao, huku wakitaja upungufu wa mvua kuwa ndio changamoto kubwa kwao.
Tunafundishwa jinsi ya kusoma hali ya utabiri wa hali ya hewa ambayo ndio itatusaidia ituokoe tujue, maanake sasa hii tunalenga kilimo biashara. Tumetoka kwa zile enzi za zamani za kusema lazima nipande mahindi, lazima nipande mahindi ndio chakula. Kwa hivyo tukiona kwa mfano sasa hii venye hali imekaa, hatuna uhakika kabisa kama tutapata mvua ya kutosha. Kwa hivyo chenye kitatusaidia ni kupanda hizo pojo na mtama, manake ni kivuizi, ni kitu ambacho ukipanda kwa eka moja unaweza vuna magunia mengi kuliko mahindi, na hata bei yake ni juu zaidi kuliko mahindi.
Changamoto ni kama tumechelewa kupanda, yaani mvua kama imenyesha na hatujapanda, hapo ndio tunaumia. Lakini kama tunawahi mapema kupanda na ile mvua kidogo itanyesha, kwa sababu kulingana na hii mafundisho mtama ukipata mvua kiasi unazaa, pojo ikipata mvua kiasi inazaa. Kwa hivyo tukiweka mbegu mapema tunavuna.
Kadhalika, wakulima hao wametaja changamoto za ukosefu wa elimu ya kutosha na kupata pembejeo za kilimo kama mbegu kwa wakati unaofaa kuwa huenda zikapunguza mazao yao.
Ndio ile mvua ya kwanza itaanguka hivi, itapata mbegu, itashoot, itapanda, na hiyo mbegu ni lazima utavuna hapo. Hata kama itakuwa imepungua lazima utavuna. But mbegu ikichelewa, mvua imeanza kunyesha, umetayarisha shamba ndio, but unapanda baada ya mvua labda imekuja one week, hiyo ina affect production.
Kuna hii changamoto ya vile tunalima, maana unalima ukitumia pesa, na wakati mwingine wale wanaokulimia wanachaji pesa nyingi zaidi kuliko zile tunapata. Hasa changamoto hiyo ni kwamba wakati watu wengi wamelima mmea mmoja, hizo manhino bei zake zinashuka chini sana.
Idara ya majanga imewataka wakulima kuzingatia taarifa za hali ya anga, pia uvunaji wa maji ya mvua ili watumie msimu wa kiangazi.
Kama wangechukua advice zetu ya kwamba wakati huu waweze kupanda mimea ambaye kama pojo, mkunde na mtama ambazo na mbaazi ambazo zinaweza kustahimili mvua chache ya muda mfupi, kwa sababu mvua tunatarajia itaanza wiki ya 4 ya mwezi wa Oktoba ama wiki ya kwanza ya Novemba.
Pili, tutawahimiza kulingana na ushauri wa wataalamu wa idara ya maji ya kwamba hizi mvua ambazo zitakuja kwa muda mfupi, ikiwa zitatokea, wahakikishe ya kwamba wamevuna maji kupitia aidha vidimbwi vyao ama vitu kama tuseme matangi ambazo zinatumika pale nyumbani.
Hezron Kimari, KTN News, Taveta.
Naam, bila shaka ni mfano wa kuiga, wakulima hao wanajitahidi mno. Kumbuka mtazamaji, mbaazi ukikosa kuzaa huwa unasingizia jua. Kwa